Niongee na wewe unanisikiliza ambao umekuwa ukitafuta mtoto. Nimeangalia kwamba kuna neema ambayo Mungu ameweka ndani mwangu kwa ajili ya kuomba na wale ambao hawana watoto. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nimefika pale Arusha, kuna mama ambaye alikuwa anatafuta mtoto kwa zaidi ya miaka 10. Alikuwa ametoka Kenyatta Hospital na akaambia yule mama ana vimbe mbili, ana vimbe fibroids ndani ya kizazi, kwa hiyo hataweza kukamata mtoto. Lakini kwa neno la maarifa nikasema kuna watu wanahitaji watoto kuomba nao. Yule mama kutoka mbele kwa sababu alishaombewa sana, lakini mchungaji wake akamwambia atoke mbele. Yule mama niliomba naye na alipata ujauzito. Lakini hapa kanisani kuna mama mwingine ambaye yeye alikuwa kila akipata ujauzito unaharibika. Na yule mama nikaomba naye, nikamuuliza nataka upate mtoto gani? Akasema anataka apate mtoto wa kiume. Na nikamuuliza ataitwa nani? Akasema ataitwa John. Na yule mtoto alikuja akazaliwa na John yuko mpaka sasa hivi. Kuna mama mwingine ambaye naye alipitia changamoto ya kupata mtoto wa pili. Alipata mtoto wa kwanza na baadaye amekaa zaidi ya miaka 6 bila kupata mtoto. Mama huyu alipitia changamoto kubwa na akawa amekata tamaa kabisa, kaenda kwa madaktari, kaenda wapi, lakini ilishindikana. Yule mama niliomba naye na nikaja kwenye maombi kama hivi, nikawa naomba kwa ajili ya yule mama. Yule mama alikata tamaa kabisa, wala hakuwa anaamini maombi tena. Lakini baada ya kuomba, yule mama alipata ujauzito na amezaa mtoto wake wa pili. Mungu ametenda. Lakini wakati mwingine nilitoka nyumbani kwangu nikasikia Roho wa Mungu ananiambia niende kwenye kanisa fulani. Nikaenda kwenye hilo kanisa. Nilipofika pale nikakuta wako kwenye maombi, mchungaji na washirika wako kwenye maombi, na mimi nikaungana nao. Lakini nikasikia moyoni mwangu niombe na mchungaji. Na niliomba naye mambo mawili. Jambo la kwanza niliomba naye Mungu ampatie usafiri, Mungu ananiambia atampa usafiri. Na jambo la pili, Mungu atampa mtoto. Huyu mtumishi alikuwa hajapata mtoto kwa zaidi ya miaka 9. Baada ya kuomba naye, yule mchungaji aliamini, akaenda akamwambia mke wake, hakuwepo ibadani mke wake, kwamba mtumishi wa Mungu amekuja mahali hapa amesema 1 2 3. Na yule akaamini. Na baada ya yale maombi, ndani ya mwezi mmoja yule mama alikamata ujauzito. Na juzi alikuja ofisini kwangu kuja kuniambia kwamba ilikuwa nimeomba nao, na mimi kwa sikumbuki kama niliomba nao, lakini tayari wana mtoto. Ndani ya miaka 9 walikuwa hawajapata mtoto. Nikaona kwamba kuna neema ambayo Mungu ameweka ndani mwangu. Nataka kuongea na wamama ambao hawana watoto, naongea baba ambao hawana watoto, na unataka nifanye maombi na wewe kwa neema ambayo Mungu ameweka ndani mwangu. Unaweza ukanitafuta kwa namba zangu 0655332044, tukaomba na wewe. Na tumekuwa na maombi hapa kanisani kila Jumatatu, na imekuwa ndio inaleta majibu makubwa kwa watu. Kila Jumatatu tuna maombi saa 11 Kimara King'ong'o, ibada ya maombi na maombezi. Tumeona matendo makubwa ya Mungu katika hii ibada. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam, unaweza ukaja na Mungu akaweza akakusaidia wewe ambao umepitia changamoto ya utoto, wewe ambao umepitia changamoto ya kutopata kazi, wewe umepitia changamoto mbalimbali. Nataka kuambia kwamba Mungu bado anatenda, Mungu anawatumia watakatifu wake. Ninaona kuna neema ambayo Mungu ameweka ndani mwangu kuomba kwa ajili ya watu ambao wanapitia changamoto ya watoto, na wewe Mungu atakusaidia. Kwa hiyo nataka niseme na wewe, kama unahitaji hayo maombi na unahitaji Mungu akusaidie, kwa sababu ukishaona maana hiyo ni neema. Ya maana sasa nimeomba na watu kama watano na wote Mungu amewapa watoto. Kwa nini wewe Mungu asikusaidie? Katika jina la Yesu Na wewe utakwenda kuandika historia. Amen, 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 amen. Hallelujah.